Fedha nitafanya tayari mimi narudi sasa kubadilisha ule uongozi wake, ule ubaba wa baba Ukishampeleka mwanaume huko anapotea kabisa.
Sasa pale ni kama ulipotezea, maana ikijaga kwa mara ya kwanza mara nyingi mtu anaendelea masaa mengi sana. Ulisikia imekata?
Na anapoteaje?
Nilisikia kabisa imekata pale hadi nikaa hadi askofu kwa muda akawa amesimama pale yuko anahubiri kwa muda.
Anapotea ndio, kwa sababu yeye ndo anajua baba msingi. Kwa hiyo ukitengeneza mazingira kuwa juu yake, sasa wewe ndio umekuwa baba, ndio kichwa, hapo mwanaume anapotea kabisa kwenye jamii.
Sasa Mkehasi, sawa, sio huruma, ni katika kusaidia. Kuna ubaya kwenye kusaidia?
Nimesema kusaidia sio shida, lakini kuna namna ya kusaidia. Usifanye kama vile wewe sasa umekuwa juu yake.
Ama usifanye kisirisiri, yani kwamba nimepata hii hela, ngoja nikalipe ada au nikanunue kitu fulani.
Na kwa nini ufanye kisirisiri? Kwa nini
Una surprise.
Surprise? Sasa inategemea napo. Usini surprise mimi Msukuma ambaye sijawahi kusikia surprise katika maisha yangu. Eh? Kwa sababu ni sawa na haya mambo ya maua, zawadi. Unampelekea ua mtu anakwambia kumbe sio hobi yake. Kwa hiyo usini surprise wakati wewe umeangalia tamthilia, maana nyie mnapokea vitu vingi sana.
Nani ana namba ya mama Mgala?
Umeangalia
Mgala.
Ah, sijui ni pale.
tamthilia zote, umeona kumbe naweza nikamsurprise mke
Namba ya simu.
Inaishia na ngapi?
wangu kwa namna hii.
Namba ya simu.
Halafu sisi hatuangalii vitu vingine.
Ina namba nyingi sasa nataka nijue inayofanya kazi kabisa.
Kwa hiyo unani surprise halafu unanitegeshea. Na ndio mlivyo eh? Yaani nimesema sisi tunapenda misifa, nyie mnataka sifa baada ya tukio.
Itakuwa ni hii ya Tigo.
Ndio maana ukivaa
Natengeneza.
unapita pita hapo ili nikwambie nice dress.
Maana ya Tigo ni kama ndio nini.
Sisi hatuko hivyo. Sisi tunataka tupongezwe kwanza kwamba mume wangu ukivaa shati hili unatoka.
Wewe uniambie tu inaishia na ngapi? Maana hii hata nilionayo inaishia na 26.
Yaani hapo ndo unapika chakula, ukishapika chakula afu ukiweka hapo unategeshea.
Hii ni 26.